Na utanilipa nisitoe picha yako ya siku hiyo, kwa sababu ulikuwa umevaa colors zinafanana kutoka kiatu mpaka kichwa. Alafu I think Timo was there kama mtu yangu ya mkono. So ni watu watatu walikuwa hapo siku hiyo. Na kwa hivyo nimefurahi sana kurudisha mkono kwa kufika hapa, hata kama ni wakati mdogo mfupi, nimekuja kusema we have come to celebrate vijana yetu huyu Kiplagat, na sikujua kwamba alikuwa na mpango yeye mwenyewe. Mimi nataka niseme kwamba asante sana kwa kunialika, my friend, thank you very much. Sasa ninakupatia official invitation, ukuje ofisi yangu ya usikuje. Unafungua shule lini? Eh? 24th is when? Monday. Sasa hii Monday hii na shule yake iko wapi? Iko Nairobi. So asubuhi 24th upitie my office ukienda shule. Yeah? Tupige picha kwa Harambee House na usikuje ofisi ya kando kando, kuja ile yenye niko hiyo ya hapo. Na kama kuna marafiki yako kwa hao mnaenda pamoja Nairobi, ukuje nao. Sawa sawa, kwa sababu wewe pia umeniheshimu, umenikaribisha kwa sherehe yako. Me, I know one thing. Such an opportunity just creates inspiration. Inaleta inspiration kwa vijana kama hawa na ndugu zake. Ya pili, ningependa kusema ya kwamba kama familia, hii process yenye watoto wetu wamepitia is very important. It gives us, karibu PS Kiptoo, karibu PS Belio na wageni wengine, mkinipatia tu 2 minutes then you can have a very good moment too. Karibuni sana. Kama wazazi, watoto wetu wakifika this stage na wapitie katika mikono ya Mwenyezi Mungu ni kitu ambayo tunashukuru Mungu. Nimeshangaa leo, Paul, kwamba we are age mates. I didn't know we are age mates. Our firstborns are age mates. Our secondborns are age mates. Our thirdborn are age mates. So, no, so ulikuwa chairman, how old? You are too young. So ndio mimi nashangaa. Unajua chairman ni mtu amekaa zamani kutoka zamani bwana. Na but you have been a very good man. Na kama vile mtu alisema kwa hapa, mimi huyu malaria alisema hapa, mimi sijui Sudi na sijui hata hao wengine, lakini mtu roho safi sana ni huyu chairman Kiprop. Kama kuna roho safi ya Sudi, pengine aliomba kwa Kiprop, lakini mtu wa roho safi ni huyu chairman Kiprop. Mimi najua yeye vizuri sana. Sijawahi pata mtu amekosana na yeye. Yeah, ni ngumu sana kupata amekosana na nani. Na ukikosana na yeye makosa ni yako. So I want to say thank you very much. You have a very good husband, madam. Yeah, very, very good husband. Tunakuambia sisi wenye tuko huko huko, wale wakora hatungesema, lakini huyu ako sawa. Ako sawa kabisa, ni mtu mzuri sana. Na ni rafiki yetu na tumekuja kusherekea na nyinyi, kufurahia familia. The other thing I'd like to say is that kama wazazi tuko hapa, tuko na jukumu kubwa sana. Hii program yenye Kiplagat amepitia na marafiki zake is very important. Kararan kenet lagok cho ng'alekab kaa, bitetab kaa. Akonai ng'alek chekilen kikire. Mi ng'alek kimwoe eng Nandi kole kikire. Yeah. Amu saa hizi dunia nekimi komau nekinye. Saa hii lazima keng'ololchi lagok cho directly. Kitinye challenges chechang chetinye lagok. O, nimeona wageni wengi ni wa Kiingereza, lakini nitasema tu kidogo Kikale. Kitinye challenges chechang, especially mental health. Kitinye mental health problems che koromen mau atkinye. Saa hizi makebelchini lakwet ngiibu report card iitu nyumbani akomi makisiek chini, mau achek zamani chekilenech potea, usikuje hii nyumba, usikule ugali, atapotea one way. So there is a different way. There's a different way of bringing up this generation. And so taking them through this curriculum is very important because it sets a very good foundation for them. I remember my boys walipoenda through this 2 years ago. The second born became just responsible all of a sudden. He's merely 15. He's actually 15. He's not even turned 16. But not even the other day, we sent him to accompany his brother out of the country, went and came back. So there is a way this program builds our children to become more responsible. And I think it is important for us to save the good ones. Tunaona sasa mabishops, pastors wako hapa kwa sababu we saved the best from our culture, combined it with our faith, and then have a curriculum that is going to build the best of our children.
The second issue is that our children also, we must have the most uncomfortable conversation with our children. Two things I'll just say only. One is that lazima we create an environment that our children are comfortable to tell us when they are going through difficult moments. Many parents, na mimi naongea tu sasa in my capacity as a cabinet secretary, I see many parents having gone through challenges, lost their children, and when you hear the story, wanakuambia, "I didn't know even my child was doing that." Hii watoto wenye walikuwa walichoma wenzao kwa utumishi, wazazi wote the first day walikuja na hasira, wakasema, "Toa watoto wetu, ati mnashika watoto wetu. Hii ni this is discrimination." Lakini walipoona CCTV camera, wazazi wengi walikuwa wanashangaa, hii ni mtoto yangu ametoka, amechukua petroli, amechoma mwenzake. They could not believe it. So it's important for us to create environment where our children can confide in us when they have a difficult moment, when they have challenges, when they don't want to go to school, or when they want to go to school. It is not like the past generation. We must create that environment. The third issue is that we must have even the most uncomfortable conversations. I don't think there is a day my father ever asked me if I have a girlfriend. Hey, that could have been criminal, you know? Tulikuwa tunatembea kwa barabara, ukiona mzee ndiye amepiga kona huko, mnapiga kona ingine. Lakini hata mkikutana na mzee by mistake, unaona anajifanya tu hajawaona, "Oh, habari yenu," na anaondoka. Anajiambia kwa roho yake, "Okay, huyu anaanza, si mbaya, ameanza kutumia akili." Hakuna siku alikaa na mimi na kuambia, "Haya, uko na girlfriend?" Mpaka siku yenye nilifika tu nasema niko na msichana ya watu. Lakini saa hii you must have that uncomfortable conversation with your children. Lazima ketebe saa yote kelechi, kwanza these boys ketebe keleini, une mero somebody, katesir barua une mero someone, because usipouliza hiyo swali, vijana wengine watauliza mtoto yako kwa tao, watamfunza the wrong direction. You must create culture ya family yako and have that conversation. Unfortunately, we cannot behave the way our parents behaved. We must behave differently because our children are of a different generation. Kwa hayo na mengi, mimi I want to wish you well. Our country is safe. Let me repeat our country is very safe. Mi nataka nyinyi watu wa Uasin Gishu msikie. This country is safer under this administration 4 years than ever before. In fact, when President Uhuru came to government, we had many challenges. Al-Shabaab, terrorists walichoma hapa wakatusumbua Garissa, wapi, wapi, other places. This country now is very safe. Kwanza tulipata watu wanalia all over Kerio Valley kwa sababu ya banditry. But we did not only succeeded in containing banditry, but tumefanya kitu yenye haijawahi fanywa kwa Kenya in a long time. Tumesanya bunduki yenye imepita saa hizi 2000, na mtu tulisukuma wakora mpaka mtu analeta bunduki yake mwenyewe, anatafuta pasta kumwambia, "Nisaidie nifanye namna hii." This country is safe. You don't see the robberies that were all over. You will have a challenge here and there. There will be challenges here and there, but we are able to manage it. Those who are trying to say that this country is in a crisis because of goons are liars. There are people who are now, kuna watu wana create a scenario kwamba ni kama kuna crisis ya hii Kenya. Wanasiasa kwa Kenya are 0.0001% hawafiki 2000 out of 50 million Kenyans. But they want to make Kenya to become like it's a crisis when they don't get what they want. Kama huyu Gachagua anaongea kuhusu goons every day. Kama yeye angekuwa anatafuta kiti, angeongea mambo ya goons? Angeongea wapi? Na hata ile branding anajaribu hapa ni kama kwamba goons ilianza na serikali ya William Ruto. 1995 kijana Wamalwa akisukumana na Raila mpaka Raila akaingia chini ya meza huko Thika, hiyo ilikuwa goons ama sio goons? Orengo 97, hata 98, 99, 2000 nikienda university. Orengo alikuwa na goons yake ikiongozwa na mtu anaitwa Karl Marx. Walikuwa wanapigana throughout kwa town hapo Nairobi waking'ang'ana na Raila. Hapo juzi juzi mnataka kudanganya sisi kwamba hatujui. When Rais 2021 alienda kucampaign huko Kieni, si alilingwa na mawe na goons? Tulipotoka hapo nilikuja kucampaign hapa Nakuru. Wakati tulikuwa na campaign ya hapa London Ward, Si tulipigwa na goons? Ya, na wakati rais alikuwa anaenda Kondele hapo akiwa vice president akiomba kura, si alipigwa na goons? Mimi nilikuwa waziri 95, mimi nilikuwa waziri 1997, nilikuwa waziri 2021, nilikuwa waziri. Si Matiang'i alikuwa hapo? Kwani Matiang'i alikuwa amefunga macho? Hii Gachagua 2024 wakati alienda Kayole na kusanya goons kwenda kuiba mbuzi ya Uhuru, hakuwa anajua goons ni mbaya. Ni saa hii ndio amejua goons ni mbaya kwa Kenya. Now he is trying to create a crisis in the country that there is a crisis of goonism. No, there is no crisis in Kenya. The crisis that is in this country is the bankruptcy of ideas of politicians who are unable to campaign, and they go and sanya goons to fight themselves, and they want to make it a national crisis. There is no national crisis. Kenya is safe and we must focus. Hii kitu ya saa yote you expect it. Mimi naona watu ati, "Oh, Murkomen has not talked about goons, has not talked about goons." If this goons was a problem of common mwananchi, I could say it. Lakini these politicians, 0.0001%, they want to make us to leave the work we are doing to only talk about goons. Please stop that conversation. The IG is doing his job, PS is doing his job, I'm doing my job. Kenya is safe. For politicians, mwende muitane kwa bunge, mpigane ngumi kwa hapo, msilete kuja kupigana na wananchi kwa sehemu hii, ati ndio mcreate crisis na kusema ati Murkomen sijui IG must resign. IG alikuwa pale wakati ulikuwa unapanga ati sijui vijana yako. No, there is no crisis in Kenya. Kenya is safe. Stop hyping. Stop the hyperbole. Stop creating a crisis that is not there. It's the figment of your imagination. Kenya is safe and we will continue being safe. Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself? Number two, huyu Orengo na Babu Owino na hiyo timu yenye walikuwa wanaenda Homa Bay wanataka kudanganya nani? Si walikuwa wamekusanya 100 goons kutoka Nairobi? DCI akawashika kabla hawajafika Homa Bay. Alikuwa amesanya ile magoons kutoka Kisumu na Siaya, walishikwa kwa njiani na panga na marungu, na wengine waka sneak wakatembea na kina Orengo. Now sahizi they want to say ati, "Oh, we call ICC." If we call ICC today, Orengo kwanza atanyongwa before hata kesi ianze, because he is known to be working with the worst goons in this country. When I keep quiet, don't think that I don't know. We know. I'm just laughing at them. So stop creating a crisis. Mwende mkae chini, tafuta good politics, muombe kura, msituletee shida kama Wakenya. Ndane anane. Kimi tuko pamoja? Ni sawa si sawa? Hapo hata wale watanitisha mimi? Ah. Yaani kiabunu embobut. Squatter nihangaike nika nini, rais akaniokoa, ameniweka mahali, nimepigana na wakora yenye wako na bunduki, ikakuja kina Gachagua. Gachagua muoga, mtu muoga kabisa, mwenye akisikia kitu anaingia chini ya kitanda, anauliza Dorcas, ni nani huyo? Ni Murkomen amefika ama? Ah, I cannot be scared by those small things. We have to move forward as a country. Anyway, nimesahau naenda Nairobi. Mungu awabariki. Ninawapenda, nitarudi tena. Ndugu yangu Kiprop, please don't forget. I'm going for a graduation somewhere up to saa 5. By saa 6 I want to see this gentleman on Monday na marafiki yake. Asanteni sana, Mungu awabariki. I also have a small gift. Niko na zawadi kidogo ya hawa vijana. I think there are five of them. So Kiplagat, you will come and pick on behalf of your friends.